Alhaqu subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, kisha mwanadamu huyu akamkirimu, akasema walaqad karramna bani adam, tumemkirimu mwanadamu. Katika ikramu ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu amempa akili. Yeah. Sasa akili kama ile ukiitumia vizuri utabakia katika ikramu ile ile aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akili kama ile ukiitumia vibaya ikakosa mizani, unarudi kule aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini kabisa huko. So mwenyewe utajichagulia, wataka kunyanyuka juu ama wataka kuporomoka chini kabisa. Ni hii mizani, na ndio maana maulama wakizungumzia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale akisema wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan, amenyanyua mbingu kisha akaweka nini? Mizan. Maulama akizungumzia hii mizan wanasema mizani iliyokusudiwa hapa ni akili. Mizani iliyokusudiwa hapa ni akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hii mizani, akaiweka hii akili ili upate kutofautisha kati ya vya sawa na vya makosa, vizuri na vibaya. Ndio pale katika aya nyingine akasema la tukhsiru almizan, msipunguze hii mizani, muiweke katika usawa kabisa. Kwa hivyo huyu mwanadamu pindi anapoitumia akili yake katika vitu ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameviweka ndani mwake, basi anakuwa amejikinga kutokamana na kuingia katika bahimia ama unyama. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akaweka ndani yake awatif. Mwanadamu ana hisia, kuna vitu vinavyomvutia huku na kule, lakini vile vile mwanadamu ana gharaiz. Gharaiz ni kitu ambacho kwamba cha kupelekea kuhitajia kitu. Yani kwa mfano kuna ghariza ya aljuu ama alakl, kuna ghariza ya kula, na kula kupelekea katika uhai, huna budi. Kwa hivyo utakula ili uendelee kuishi, ingawa kuna baadhi ya watu wanaishi wale na wengine wanakula waishi. Kwa hivyo kuna ghariza ya akl, kuna ghariza ya shurb, utaka kunywa. Kuna ghariza kwa mfano ya ghadhab, hasira. Ukikasirishwa utakasirika. Imam Shafi alikuwa akisema man istughdhiba wa lam yaghdab fa huwa himar, atakayekasirishwa kisha sikasirike ni punda. Kuna ghariza ya hubbul istitla, kupenda kujua mambo mbalimbali, kufuatilia, kupekua. Zote zimewekwa, zina muhimma, zina kazi yake katika sheria. Mwenyezi Mungu ameziweka zote katika mizani, zina kazi yake. Kwa hivyo katika ghariza ya hubbul istitla utapata kufanya maresearch na kufuatilia zaidi na kuvumbua na kupata kusoma mingi katika ulimwengu kama huu. Mwenyezi Mungu akatuambia siru fil ardi fandhuru, tembeeni muangalie. Ile sasa katika kuangalia na nini inapatikana katika hii ghariza kama hii. Kuna ghariza ya shahwa, mwanadamu anayo ndani mwake, anahitajia kufanya tendo la ndoa liko na ina kazi, naam ina kazi ili kubakie an-naslu al-insani, sawa, kizazi cha mwanadamu kipate kuendelea, lengo limewekwa mule ndani. Kwa hivyo mwanadamu ana gharaiz. Hii ni mifano tu ambayo kwamba baadhi tumeipiga, lakini kiufupi mwanadamu ana gharaiz nyingi ndani mwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Lakini ghariza kama zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea mipaka, sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea mizani. Pale mwanadamu anapokosa mizani katika gharaiz zake ndipo anapofeli. Kwa hivyo tumesema kulu washrabu, tumeambiwa sio na Mwenyezi Mungu, kulu washrabu, kuleni na munywe. Mwanadamu atakapokula kwa kiwango kinachohitajika, nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna la nashba, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi ni watu hatuli mpaka tuhisi njaa na tukila hatushibi. Sasa ukiwa utakula hivyo, unakula kwa ajili ya kubaki hai, sawa? Unakula kwa ajili ya kuendelea kuishi.
Utakapokuwa katika mizani kama hiyo utakuwa uko sawa, lakini utakapovuka sasa huo mpaka ukafika kula, subhanallah, manake watu wapo sampuli tatu katika kula. Kuna huyu ambaye kwamba anakula mpaka kiwango cha haja. Kuna yule subhanallah anakula kama wanyama. Kula kama wanyama nini? Yakuluna kama yakulu al-an'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, unakula kama unavyokula wanyama. Kula wanyama maana nini? Anakula mpaka anashiba, kisha anaacha, kisha shiba akikurubi. Maajabu, mwanadamu amevuka daraja hiyo. Mwanadamu anakula mpaka anashiba, na baada ya kushiba anaendelea kula mpaka anatakana, mpaka anatapika. Yule mnyama lahidh, wewe peleleza mnyama akila, akishashiba hata ukamwekea chakula gani hakikaribi, kwisha, ashafika mwisho. Ndo gariza yake inavyompelekea hapo, kwa sababu yeye gariza yake hawezi kuicontrol, hawezi kusema yani, afwan, hawezi kusema nitavuka. Akishafika amefika. Tofauti na mwanadamu, mwanadamu ana ikhtiyari, atasema ataendelea. Sasa subhanallah, sisi tunapokosa mizani sasa katika kule kula, tukavuka mipaka katika kule, ikatusababishia maradhi katika miili yetu. Mwaka jana subhanallah, siku ya kwanza ya Ramadhani tukiswali tarawih, kuna watu watatu wanatapika. Wanaokumbuka wanakumbuka, hapa hapa msikitini watu watatu walitapika. Ni kwa sababu ya kupita kiwango katika kula ama kutokuwa makini katika vile wanavyochagua katika nini, katika vyakula.